Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikiendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Wanatengeza nyama kwenye gari ambazo ni zimeshafia kwenye gari.
Nyama ya ng'ombe walokufa yanaswa ikiwa mbioni kuuzwa Tegeta, Dar es Salaam na kuzusha tafrani.
Inatupa hamasa zaidi kufanya zaidi na kuboresha kazi zetu.
Pamoja na uchanga wake, Azam TV yatikisa kwa ushindi tuzo za EJAT.
Akamwachia mtu Pandisha Madogo.
Na Ngorongoro Heroes yashindwa kutamba nyumbani. Jiji la Dar es Salaam limekumbwa na mkasa wa aina yake baada ya kubainika kuwa ng'ombe waliokufa waliokuwa wamebebwa kwenye lori wakichinjwa na kuwekwa tayari kwa mauzo mbalimbali muda mfupi tu kutoka machinjio ya nyama katika eneo la Tegeta kwa Ndevu. Rahabu Fredi ana maelezo zaidi.
Ni zogo la aina yake baada ya wakazi wa eneo hili la Tegeta kwa Ndevu kubaini idadi ya ng'ombe 12 wakiwa wamelala ndani ya lori, huku ng'ombe wengine tayari wakiwa wamechinjwa na baadhi ya vipande vya nyama kutoonekana, jambo ambalo limewafanya baadhi ya watu kudhani kuwa kiasi fulani cha nyama kimekwisha sambazwa kwa walaji. Taarifa ambazo Azam TV imezipata hapa ni kuwa swala hili limebainika majira ya saa 10 alfajiri. Tumezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na mmoja wa mashuhuda wa mwanzo.
Wanatengeza nyama kwenye gari ambazo ni zimeshafia kwenye gari. Nimekuja hapa kweli nikakuta tukio hilo, na bahati nzuri aliyeniita ni huyu hapa. Nikaangalia, bahati mbaya yule mwenye gari ameshakimbia, hatumuoni hapa. Kwa hiyo tukaanza kutafuta maskari kwa ajili ya tukio hili.
Bahati nzuri nikaona bora nipite eneo hili. Kufika eneo hili niliwakuta vijana ambao wamepanda wako juu wakiwachuna hao ng'ombe. Nikawauliza, je, hapa Tegeta tuna kalo ngapi zinazoidhinisha kuchinja nyama? Hawakunipa jibu.
Hata hivyo, bado kukawepo tuhuma za baadhi ya ng'ombe waliokufa kuingizwa machinjioni kwa minajili ya kuhalalisha nyama hiyo. Mkaguzi wa nyama machinjio ya Tegeta na mchinja ng'ombe wakaeleza.
Na kuhakikishia hakuna mfugo wote ulioingia machinjioni ambao ukiwa umefariki ukachinjiwa pale au umechinjwa ukaitwa nyama ili ikaguliwa, hakuna mnyama namna hiyo aliingia.
Kwa kutwa nzima mimi na mwenzangu Asmani tuko katika eneo, kwa sababu umbali wa gari na ile chinjio liko hatua, huwezi kusikia amri. Kwa kweli hilo taarifa mimi wala kuja kunieleza mwenye ng'ombe kusikana twende ukachinje, hilo sikuwepo nalo.
Hatukuishia hapo, tukafunga safari ya takriban kilomita 21 kutoka machinjio ya Tegeta hadi msitu wa Mabwepande, ambapo mizoga hii ikachomwa moto na kufukiwa chini ya uangalizi wa afisa wa bodi ya nyama Nikolai Chiweka.
Lile lori lilikuwa na ng'ombe 54, alafu kulikuwa na lori lingine la yoyo ambayo nasikia ni mmiliki, lilikuwa na ng'ombe 19. Kwa hiyo hawa ng'ombe waliokufa ni 12. Kwa hiyo utafanya hesabu wenyewe wamebaki ng'ombe ngapi, ndo tunategemea tuwakute pale machinjioni.
Kadhalika, Chiweka ametangaza kusitisha kwa muda shughuli zote za machinjio ya Tegeta na pia kuamuru polisi kumshikilia dereva wa lori lililokutwa na mizoga ya ng'ombe, mmiliki wa mizoga hiyo pamoja na lori lenyewe.
Wanafunzi wa shule ya sekondari ya St. Joseph iliyopo Muleba mkoani Kagera wamenusurika kifo baada ya bweni la wasichana kuteketea kwa moto. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi.
Baada ya kutokea ajali ya moto hapo jana usiku hapa katika shule ya St. Joseph iliyopo Kamachumu wilayani Muleba mkoani Kagera, hii leo mkuu wa wilaya ya Muleba Engineer Richard Luyango akiwa na kamati ya ulinzi na usalama wamefika hapa katika eneo hili ambalo limeathiriwa na moto.
Lakini tunashukuru Mungu kwamba hakuna aliyeumia katika watoto wote 22 ndio walipelekwa hospitali yetu ya Nuragi kwa ajili ya check up, lakini wote kufika leo asubuhi walikuwa wamesharejeshwa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Hata hivyo pia mkuu wa wilaya ya Muleba Mhandisi Richard Ruyango akatoa rai kwa wazazi wa watoto ambao wanasoma katika shule ya St. Joseph kuwa na subira katika wakati huu, huku serikali ikiwa inaendelea na uchunguzi wake.
Tuendelee kuwasihi wazazi sasa wanapokuja, tuwe nao watoto wetu muda mfupi wa kuwa cancel kwamba haya ni mambo yamepita, ni ya kawaida. Provided hakuna aliyeumia, hakuna aliyepoteza maisha, haya yote yatawekwa vizuri. Sawa sawa watoto wetu eh? Kwa hiyo na sisi tumefika, tuwapeni pole, tuwaone. Kwa hiyo msiendelee kulia. Sawa sawa? Kaeni, endelea kusali, muombeni Mungu.
Hata hivyo, Azam News ilifanya jitihada za kuongea na mkuu wa shule, lakini hakuwa tayari kabisa kuongea na vyombo vya habari.
Haya ni baadhi ya masalia yaliyobaki baada ya jengo hili kuteketea kwa moto hapo jana usiku, na mali za wanafunzi zimeteketea. Kutoka hapa katika shule ya St. Joseph iliyopo Rutabo mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemesi wa Azam News.
Ni miaka 4 tu tangu kuanzishwa kwake, Azam Television imeonyesha kwamba sasa imekomaa na kuwa bora kuliko television nyingine nchini. Jana kwenye tuzo za 9 za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania, waandishi 4 wa kituo cha Azam Media walishinda tuzo hizi zinazosimamiwa na Baraza la Habari nchini MCT. Kwenye hafla ya kutoa tuzo, mgeni rasmi kwenye hafla hiyo alikuwa ni mkongwe wa sheria hapa nchini Profesa Issa Shivji. Aliwahusia waandishi wa habari kuwa wabunifu na kuzingatia weledi wakati wa kutekeleza majukumu yao. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Ukumbini, nyuso za furaha na bashasha kwa wanahabari na wadau wa habari ambao wamekutana hapa kwa lengo la utoaji wa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari. Shughuli hii haikuwa rahisi kwa wale waliokuwa washindani wateule wa tuzo hizi, lakini mgeni rasmi, mkongwe wa sheria hapa nchini Profesa Issa Shivji, pamoja na kuwatia moyo wanahabari hawa, alitoa wito kwa waandishi wa habari kuzingatia weledi.
Heko kwa wanahabari ambao bado wanaendelea kutimiza wajibu wao na kufanya kazi yao takatifu pamoja na kutolea mahanga.
Baada ya hotuba hii na nyingine kadhaa, ikiwa ni pamoja na ile ya katibu mkuu wa MCT Kajubi Mukajanga aliyetangaza ya kwamba katika tuzo za 10 mwakani watashiriki pia waandishi kwenye mitandao ya kijamii, ndipo washindi rasmi kutoka washindani 49 wakatangazwa mmoja baada ya mwingine. Azam Television ikatoa waandishi bora 4 na mmoja kushika nafasi ya pili na hivyo kuwa kituo bora cha televisheni hapa nchini. Washindi wa Azam TV ni Jane Shirima aliyepata tuzo katika kipengele cha afya, Faraja Sendegea aliyenyakua tuzo ya elimu katika kipengele cha elimu, Sofia Mgaza tuzo katika kipengele cha wazi na Jamari Hashim aliyeshinda tuzo ya kilimo na biashara ya kilimo, pamoja na Octavian Garakwira aliyekuwa mshindi wa pili kwenye kipengele cha mpiga picha bora wa televisheni. Kwa wao ilikuwa usiku wa furaha kuu.
Mashindano haya yanatupa hamasa sisi waandishi wa habari kuweza kufanya kazi zaidi zilizokuwa na ubora na kuweza kujituma, kwa sababu unapofanya shughuli yoyote lazima pawepo na kutambulika. Sasa kwa sisi ambao tumetambulika, inatupa hamasa zaidi kufanya zaidi na kuboresha kazi zetu katika mazingira haya ambayo tunayo.
Mshindi wa jumla wa tuzo hizi alikuwa Vivian Piuza kutoka kituo cha redio cha CGM-FM cha huko Tabora.
Kwa waandishi wengine tusikate tamaa, japokuwa kwa sasa hivi kuna changamoto nyingi, lakini zisitufanye sisi tukakata tamaa.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini chini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema kuna kazi kubwa ya kufanya ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa hatari wa Ebola. Jamal Hashim ana maelezo zaidi.
Bado hali ni tete nchini DRC. Wasiwasi unaongezeka kutokana na ongezeko la idadi ya watu wanaohisiwa kuwa na homa hii hatari inayoua kwa haraka. Kaimu mwakilishi wa UNICEF Gianfranco Rotigliano anasema moja ya kazi kubwa wanaoifanya ni kuhakikisha watu wanazingatia kanuni za afya kikamilifu na kwamba watashirikiana na mashirika mengine kufanikisha juu ya hilo.
Just back from a fact-finding mission.
Ndiyo kwanza nimerejea kutoka ziarani na ujumbe uliokwenda kupata taarifa muhimu huko Bikoro, ambacho ni kitovu cha ugonjwa wa Ebola hapa DRC. Nimeona kuwa kuna kazi kubwa ya kufanya. Tunafanya kazi na serikali, shirika la afya duniani WHO na washirika wengine ili kuongeza kasi ya mapambano haya.
In order to bring the situation up to speed.
Tayari watu wawili wamethibitishwa kuwa na homa ya Ebola katika maambukizi ya karibuni katika maeneo ya vijijini katika eneo la kaskazini magharibi. Ifahamike kuwa hakuna tiba maalum kwa homa hii hatari ya Ebola. Majaribio mapya ya chanjo ya Ebola yameonyesha kuwa na ufanisi, japo bado si kwa kiwango kikubwa. Alhamisi wiki hii, waziri wa afya wa DRC alitangaza kifo cha kwanza kutokana na kulipuka upya kwa Ebola mwanzoni mwa wiki. Baadaye Ijumaa, wizara ya afya ilitangaza kuwa kuna wagonjwa wanaohisiwa kuwa na vimelea vya Ebola, mmoja huko Bikoro na mwingine katika eneo la Iboko. Kadhalika imetangazwa kuwa kuna wagonjwa katika mji wa Mbandaka ambao ni makao makuu ya jimbo la Equateur ambako wametumwa wataalamu.
Katika hali isiyo ya kawaida, mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Hassan Juma, mkazi wa Miembeni Zanzibar, amenusurika kifo baada ya kutolewa kwenye kontena lilokuwa limefungwa huku akiwa dhaifu kiafya. Kama kawaida, eneo la Bwawani ni eneo ambalo huhifadhiwa makontena baada ya kutolewa mzigo, na mtu huyo alibainika kuwemo ndani ya kontena likiwa limefungwa. Mtumwa Saidi ameshuhudia tukio hilo.
Ni tukio lilowavuta makumi ya watu ambao wengi wao hawakuelewa kilichotokea. Wapo wanaodai kuna vijana ambao wanatumia dawa za kulevya ulitumia eneo hilo kwa kulala.
Mara nyingi wanajificha humo, washafanya uhalifu wao huko, kujavuta unga wao, wanajificha humo. Na mara nyingi tukiwatimua na kwa tukifanya kazi huwa tunatimua hapo, tukileta container, kama tunapanga container huwa tunatimua, anakimbia, lakini baadaye wanarejea humo humo.
Kama sisi bandari tumewajibika kumfanyia utaratibu wa kumtoa, na sasa hivi katolewa hapa, kachukuliwa kupelekwa hospitali.
Tulitoka tukamwita traffic alikoko pale, alikuwa asimamisha vyombo pale traffic, tukamwita akaja akasema ni kweli, nikamwambia ngojea, nikachukua jiwe tena nikagonga, akasogea mpaka hapo. Vipi we nani? Mimi mtu fulani. Akashahidia kweli, ndo akaenda toa taarifa, akapiga simu akatoa taarifa kituoni.
Hassan anasadikika aliingia na kudumu katika kontena hilo kwa siku 3, ambapo msalamia mwema aliposikia kishindo ndani ya kontena ndipo alipotoa taarifa kwa wahusika wajue kitu kilichomo ndani yake.
Kontena yupo nje.
Hapa linaanza zoezi la kupekua kontena moja hadi jingine ili wahusika wajiridhishe kama mtu huyo ni kweli alikuwemo ndani ya baadhi ya makontena hayo yaliyowekwa. Ukistaajabu ya Musa unayaona Firauni, Hamadi kijana Hassan Juma ni kweli alikuwemo ndani ya moja ya kontena yaliyokuwemo eneo hilo, na shughuli ya kujisaidia inazidi kuimarika. Baada ya kupatikana alikimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu. Juhudi za kuzungumza na mhusika ziligonga mwamba, kwani baada ya kupatiwa huduma katika chumba cha dharura na kuwekwa dripu na kupata nafuu, polisi waliomsindikiza walimchukua na haikufahamika mara moja iwapo alichukuliwa kama mtuhumiwa au la, maana bado hawajatoa taarifa rasmi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, tukirejea huko Tanga, wazee kutoka katika kata ya halmashauri ya jiji la Tanga wamefurahishwa na kitendo cha halmashauri hiyo cha kuwagharamia kadi za bima ya afya wazee zaidi ya 2000 ambazo zitawezesha kupata matibabu bure. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Serikali ilitoa agizo kwa halmashauri zote nchini kuwatengenezea wazee vitambulisho ili waweze kupata matibabu bure, lakini halmashauri ya jiji la Tanga imeamua kutengeneza kadi za bima ya afya badala ya vitambulisho, na hii ni halmashauri ya pili kufanya hivyo baada ya halmashauri ya Kahama.
Kwa kweli mimi na umri wa miaka mingi, karibu sasa na 68, lakini kupata kitendo kama hiki cha mwaka huu nashukuru sana Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wote wa serikali hii. Halafu jingine kwamba nina kadi, nafika pale naambiwa dawa hamna, na inatokea.
Nashukuru sana wazee wa Tanga, na tumeona kwamba serikali yetu ya Tanzania inatujali.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika zoezi hilo la utoaji wa kadi kwa wazee, amezitaka halmashauri zote zenye uwezo kufanya hivyo na wale ambao hawana uwezo wawatengenezee vitambulisho.
Lakini tusiishie hapo, maana wazee wangu nikiwauliza wataniambia, Mheshimiwa Waziri, sawa tutamuona mganga au daktari, lakini tunaambiwa dawa hakuna, kanunue. Hapana, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya fedha za dawa, Siwezi kuelewa ni kwa nini wazee wasipate huduma za dawa bila vikwazo.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Serikali wilayani Siha mkoani Kilimanjaro imeanzisha mpango wa kugawa miche ya miti kwa wananchi kwa ajili ya kujipatia kuni ili kunusuru misitu ya hifadhi ya mlima Kilimanjaro ambayo umekuwa ukivamiwa mara kwa mara na wananchi wanaoishi kuzunguka hifadhi hiyo. Ili kupata miti hiyo kwa ajili ya kuni, maafisa wa uhifadhi wa maliasili katika wilaya hiyo wamekuwa wakiwataka wananchi kushiriki kampeni za kupanda miti ya asili katika eneo ambalo linalozunguka mlima huo wa pili kwa urefu duniani. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Huwa tunazalisha miti kupitia vitalu vyetu. Baada ya hapo tunawagawia wananchi. Ili wananchi wasiingie kwenye hifadhi na kuvamia, tumeweka utaratibu. Kwanza huwa kuna baadhi ya mahitaji madogo madogo, kwa mfano kama majani kwa ajili ya mifugo wanaruhusiwa kuchukua, lakini ni wamama tu, kwa sababu tunaona kwamba wababa ndio waharibifu wakubwa sana. Wanaporuhusiwa kuingia huwa wanakata na ile miti mikubwa.
Hatua hiyo ya serikali imekuwa ikienda sanjari na harakati za wadau mbalimbali kushiriki kampeni ya kudumu ya kuotesha miti ipatayo milioni 10 kila mwaka. Hapa ni katika kijiji cha Ngaroni wilayani Siha ambapo wafanyakazi wa kampuni ya Precision Air wameunga mkono jitihada za serikali kuhifadhi mlima Kilimanjaro ambao ni miongoni mwa vivutio vikuu vya utalii nchini.
Asilimia kubwa tunaobeba ni watalii. Tunapokuwa hatutilii maanani katika utunzaji wa mazingira, tunahatarisha tu sio mazingira yetu na uhai wa mimea. Mlima utakapopoteza theluji, maisha kando kando ya mlima atakuwa ni magumu kwa sababu maji yataisha. Kuna jukumu na ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba mlima huu unatunzwa.
Hata sasa hivi mabadiliko yameonekana, mlima Kilimanjaro umekuwa na barafu. Kwa hiyo tunaamini kwamba impact inakuja kuwa nzuri, na tunaamini wadau tukiungana tutafika mahali tunataka kwenda.
Mlima Kilimanjaro unazungukwa na vijiji 88 na ambavyo kwa mujibu wa sheria ya misitu vinapaswa kushiriki moja kwa moja katika utunzaji, uhifadhi na uendelezaji wa bioanuwai mbalimbali muhimu katika ekolojia ya viumbe hai. Enos Masanja, Azam News, Siha.
Unaendelea kuangalia Habari Wikiendi. Jina langu ni Rehema Salim. Naam, unaendelea kuangalia Habari Wikiendi. Jina langu ni Rehema Salim. Operesheni inayofanywa na Shirika la Viwango Tanzania TBS imebaini bidhaa mbalimbali zinazouzwa kwenye maduka ya mkoa wa Arusha hazina alama ya ubora na hivyo kuhatarisha afya ya watumiaji. Bidhaa nyingi zilionekana kuwa na dosari na ni vitafunwa vilivyo kwenye vifungashio na kuuzwa kwenye maduka ya vyakula. Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Kwa hiyo tunatoa elimu ili wewe kama mfanyabiashara ujue.
Zoezi la ukaguzi na utoaji wa elimu kwa wafanyabiashara wa maduka ya bidhaa za vyakula mkoani Arusha limefanywa na maafisa wa Shirika la Viwango Tanzania TBS pamoja na wale wanaotoka Tume ya Ushindani FCC. Afisa viwango wa TBS Joseph Mwaipaja anasema ikiwa bidhaa hafifu zitaendelea kuachwa sokoni itakuwa ni vigumu kuifikia azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda.
Kwa wajasiriamali, shirika na kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara wanatoa exemption kwa wajasiriamali wadogo kuja TBS wapate ushauri kabla hawajaanza kuzalisha, lakini pia waweze kupata mchakato wa wao kufikia kupata leseni ya ubora.
Kwa sababu mmekuja na hizi bidhaa mmezikuta hawana hizo alama na wana namba zao za simu huko, pigeni simu kwa hao wajasiriamali, wakutanisheni, wapeni hiyo elimu kwa sababu tunategemeana.
Na sasa tuko katika awamu ya pili hapa Arusha. Tukiwa hapa tumekuwa tukifanya elimu ya uwezeshaji kwa wafanyabiashara na wananchi kupitia mbinu mbalimbali.
Mimi ni afisa wa TBS. Nimeona bidhaa zako nyingi unauza hapa, lakini hazina nembo mamangu.
Kampeni hii inatajwa kuendeshwa kwenye kanda tano ikianzia mkoani Dodoma katika kipindi cha katikati ya mwezi Aprili mwaka huu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam, na sasa moja kwa moja tunajiunga na Ahmed Abdalla kwa ajili ya mshike mshike viwanjani.
Langu Ahmed Abdallah ni kujuze tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, tukianzia hapa hapa nyumbani. Kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kimeshindwa kufurukuta katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Mali baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-1. Ushindi huo unaiweka Mali katika nafasi nzuri Huku Ngorongoro Heroes wakiwa na kibarua kigumu kuelekea kwenye mchezo wa marejeano ugenini mjini Bamako, ikiwa na kampeni ya kufuzu michuano ya AFCON kwa vijana.
Sema vijana wa sasa kwenye ule gol! Bao la kwanza wanaandika Mali, bao la kwanza Uthman tulikuwa tukimzungumzia Diakite anaitanguliza Mali kwa bao la kwanza.
Mali kuingia. Unaona jinsi mpira ambavyo umekwenda umetengenezwa.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara nayo imeendelea jioni ya leo kwa michezo miwili kupigwa hapa Dar es Salaam. Young Africans walikuwa wanaendelea kuwa na rekodi mbaya wakicheza ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar na kukubali kipigo cha bao 1-0, ikiwa ni mchezo wa tatu wanapoteza mfululizo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara.
Osman.
Chanongo, pasi kisu ile, Dilunga! Hassan Dilunga anaiandikia Mtibwa Sugar bao la kuongoza. Mtibwa Sugar hivi sasa wanameremeta.
Na hatimaye Ligi Kuu Soka ya England imekamilika baada ya jioni leo kupigwa michezo 10, timu 20 zikitoa na jasho. Bingwa wa EPL na timu tatu zilizoshuka daraja tayari zilishafahamika. Manchester City akitawazwa kuwa bingwa mpya wa EPL mapema, huku Swansea, Stoke City na West Bromwich Albion zikiaga ligi hiyo. Macho na masikio yalielekezwa kwenye nafasi moja ya nne ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao, ambayo ilikuwa ikiwaniwa na Liverpool na Chelsea. The Blues wakiwa wanaiombea mabaya Liverpool ipoteze, wao washinde. Majogoo wa jiji walikuwa na kazi rahisi ya kutafuta sare tu, lakini kushinda kukawahakikishia nafasi ya nne, huku vijana wa Antonio Conte wakiambulia nafasi ya tano itakayowapeleka kwenye michuano ya Europa League msimu ujao. Vita nyingine ilikuwa kuwania kiatu cha dhahabu cha EPL kati ya Mohamed Salah na Harry Kane, na goli alilolifunga Salah hii leo la 32 linamweka katika rekodi mpya ya timu 20 za EPL akiwa mfungaji bora muda wote, akiwaacha Alan Shearer, Cristiano Ronaldo na Luis Suarez. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, mimi nikamilisha hivyo ya kimichezo.
Na taarifa hiyo ndio inatukamilishia Habari Wikiendi kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Habari Wikiendi, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni, naendelea kuangalia Azam TV. Saa 2:30 tutakuwa na mizani ya wiki.